Habari.
Watu wanne wameuawa katika kijiji cha Mkongo, wilaya ya Namtumbo, mkoani Ruvuma baada ya kuzuka kwa mapigano kati ya wakulima na wafugaji. Waliofariki dunia wametajwa kuwa ni Jacqueline Yegela mwenye umri wa miaka 18, Ekija Yegela mwenye umri wa miaka 11, Nkingandila miaka 13 ambao ni wafugaji na Kasimu Lwambano mwenye umri wa miaka 45 mkulima. Kutoka Ruvuma, Geoffrey Nilahi ana taarifa kamili.
Mapigano yalizuka Novemba 5 mwaka huu kati ya wakulima na wafugaji. Mashuhuda wa tukio hilo wamesema wafugaji waliingiza ng'ombe kwenye shamba la Kasim Lwambano. Waliposwagwa, wafugaji wakamshambulia mkulima na kumpiga na mkuki kifuani na kichwani.
Wakaja wale wachungaji, walifika wale wachungaji wale wakawa wanataka kuingiza zile ng'ombe kwenye nyanya, ikawa mume wangu kawakataza wale, wakawa wabishi wabishi, wanaacha zile ng'ombe zinaingia kwenye nyanya. Mume wangu kachukua mbua wa alizeti kawapiga wale ng'ombe kwenye mapembe, kawapiga na wakamwambia, wewe kwa nini unapiga hao ng'ombe? Anasema naingia kwenye nyanya wanakula, sasa mimi nifanyeje? Sina wafukuza hao ng'ombe watoke? Akasema we acha hao ng'ombe, hivyo una kiburi utakiona. Ikawa wale wachungaji wanachukua wale ng'ombe wanapandisha nao juu, wanaenda nao. Tukacha hapo, si tukaendelea kumwaga yale maji kwenye nyanya, tumwaga maji yale, tukishamalizia mimi ndo kurudi huko nyumbani. Nikurudi nyumbani, cha ajabu nilichokiona mimi, mume wangu hajarudi mimi mpaka asubuhi.
Hofu ya usalama imetanda kwa wakulima wa Mkongo, hivyo wameiomba serikali kuchukua hatua.
Usalama wetu kwa sasa huko ni mdogo, kwa sababu hatutakubali kwenda kule. Usalama wetu ni mdogo sana kwa asilimia 60, kwa sababu hatujui wana mawazo gani juu yetu sisi.
Kwa upande wao wafugaji wamesema matukio ya uhalifu daima yanafanywa na wafugaji ambao hawana makazi ya kudumu, hivyo wakisababisha mauaji, hivyo wakisababisha matukio ya mauaji wanakimbia.
Kwa hiyo mtu anafanya jambo anahama usiku. Unapokuja kutokea jambo kama hii, sasa ndio anatuasiri sisi ambaye wakaja hapa unashinda hata kwa kukimbilia. Kwa kusema ukweli, ametuumiza sana. Mimi nilivyokuja nimehamia hapa, tulifanya ushirikiano na watu wa kijijini mpaka mimi watoto wangu nikaweka shuleni. Kwa hiyo kero kubwa hapa inachotokeza ni hiyo ya ng'ombe hao wanahamia, kama anavyosema mwenzangu, mwenye ng'ombe 1000, mwenye ng'ombe 800 anafika anafanya kero. Yani mfano mwaka huu sidhani kama mwananchi amevuna mbazi katika maeneo haya, mbazi zimeliwa yote, mpaka ilifika mahala wewe unapita sehemu kabisa unaona mbazi zipo, kuja kuamka asubuhi hamna mbazi. Wewe unajiuliza hivi huyu mtu amevuna muda gani? Kumbe watu wanachunga ng'ombe usiku. Kwa hiyo sisi hii kero ndio inayotusingua sasa inafika.
Kamati ya ulinzi na usalama chini ya mwenyekiti wake mkuu wa mkoa wa Ruvuma Laban Thomas amefika katika kijiji cha Mkongo na kuzungumza na wananchi. Ametoa mwezi mmoja kwa wakuu wa wilaya kuwaondoa wafugaji walioingia bila kufuata utaratibu. Aidha, amewataka wakuu wa wilaya kuwachukulia hatua za kisheria wenye viti wa vijiji wanaokumbatia uovu wa wafugaji.
Mkuu wa wilaya, nyinyi ndio wenye wajibu na mamlaka ya kuwajibisha walioko chini yenu. Wale wote wenye vitu wa vijiji wote wanaohusika katika kuleta migogoro kati ya wakulima na wafugaji, wakuu wa wilaya, chukueni hatua za kinidhamu dhidi ya watu wenu. Lakini kamanda TAKUKURU upo, kwa sababu tuhuma kubwa iliyopo kwa wenye viti wote wa vijiji, wamechukua rushwa kutoka kwa wafugaji. Kwa hiyo wafugaji, mna haki yenu ya kutoa ushahidi wa kiongozi wa kijiji aliyechukua pesa zako ili sheria ifanye kazi. Kwa hiyo na wewe kamanda TAKUKURU na watu wako, piteni kwenye maeneo yote yenye migogoro kati ya wakulima na wafugaji, ambako viongozi wa vijiji yoyote yule anayetuhumiwa, hata kama akituhumiwa mimi, njoo nihoji.
Geoffrey Nilahi, Tumaini Habari, Songea.
Marehemu.